Sasa naomba kutoa maelekezo ya kikanuni. Hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kuchangisha pesa bila idhini ya kamati ya siasa ya ngazi husika. Mimi mwenyewe siwezi kuchangisha pesa au kutumia bila idhini ya kamati kuu kitaifa. Na kila mwezi namwandikia mwenyekiti, na mwenyekiti mwenyewe mnamjua, ninayemwandikia mnamjua. Kila mwezi lazima nijieleze, nimepata ngapi, nimetumia ngapi, na zimetoka kwa nani. Siku akinisikia nimewakumbatia matajiri, ndio mtasikia natangazwa nimetumbuliwa. Hataki matajiri kuendesha chama hiki. Hataki, kwa sababu anajua wanachama wa CCM wote wana haki sawa, mwenye moja na mwenye 10 wote ni wanachama. Kwa hiyo ukileta hela yako sio kwa sababu ni tajiri, umeleta hela yako kwa sababu wewe ni mwanachama.
Sema baba.
Kwa hiyo mwenyekiti, wekeni muongozo. Nilishuhudia Ukonga kuna pesa zilipotea potea mpaka nikaleta wakaguzi pale Ilala. Aliyetoa milioni 8 hakuona zimeenda wapi. Aliyetoa milioni 2 hakuona zimeenda wapi. Huyu anakusanya, huyu anakusanya, huyu anakusanya. Wengine wanakusanya kwa kutambaa, wengine wanarukaruka. Wanachama wetu wako tayari kukiendesha chama kwa michango yao. Wanachotaka ni kuhakikishiwa matumizi bora ya michango yao. Kwa hiyo michango, na sitaki kusikia kamati sisi zinaundwa kamati za kutafuta pesa. Kamati ya kutafuta pesa imeshatangazwa kwenye katiba. Pesa za kitaifa zinatafutwa na kamati kuu, za mkoa kamati ya siasa ya mkoa, za wilaya kamati ya siasa ya wilaya, za kata kamati ya siasa ya kata, za tawi kamati ya siasa ya tawi, na kwenye tawi mabalozi ni wajumbe mle. Na vyombo vinavyosimamia hayo ni halmashauri kuu. Halmashauri kuu ya taifa ndio inatoa idhini, halmashauri ya mkoa ndio inapata ripoti, halmashauri kuu ya wilaya hivyo hivyo mpaka chini. Sasa nimeambiwa kuna mahala pengine eti kuna kamati ya huyu, kuna kamati ya huyu. Ukiwaangalia wote walio kwenye kamati, historia yao ni ya upigaji. Hapana. Lazima kamati ya siasa ndiyo iteue kwa kujiridhisha kwamba huyu akienda ataaminiwa na atakachopewa atakileta. Halafu baada ya kupokea muweke matangazo, tumepata kiasi hiki, tumetumia kiasi hiki na tumetoka kwa fulani. Na aliyewapa atambuliwe kwenye mihtasari, pesa zipitie benki na apewe hati ya shukurani. Mwana CCM ambaye hatapewa hati ya shukurani kwa ngazi alikochangia asichangie. Lazima ubaki na kumbukumbu yako na watoto wako. Kwani shilingi ngapi kutengeneza hiki? Mtu katoa 10,000 alafu unamtengenezea, unamwambia kamati ya siasa inakushukuru. Wengine hawataki pia kutangazwa kwamba ameweka shilingi ngapi. Usiweke kiasi. Lakini huku umeshampa risiti ya kiasi. Pesa isiyo na risiti sio ya chama, hiyo ya wapiga dili. Unampa risiti, unaandika kiasi, unampa control number, anatumbukiza kwenye benki. Ukishazipokea ukazisoma, na mimi nimezisoma, maana zikishaingia kwenye control number, hata kama ni ya tawi, imeshasomeka Dodoma. Haya, nasikia wanasema chama hiki ni cha control number na swaumu. Swaumu kweli kweli. Hela ya wanachama hii sio ya kwangu mie. Pesa lazima ipitie.
Kwenye kamati ya siasa. Pesa inayochangiwa apewe risiti mchangiaji. Pesa inayochangiwa ilipwe kwa njia ya benki, control number. Mchangiaji atambuliwe kwa kushukuriwa kwa hati ya shukurani. Huo ndio utaratibu. Halafu baadaye taarifa ya mapato na matumizi isomwe kwenye vikao husika. Hiyo ndio chama cha kidemokrasia. Vyama vingine hivi vinavyofanya vikao huko kwenye WhatsApp na Twitter viache huko, vitakuja kukumbana na kipigo. Sisi lazima tuwe mfano wa kuendesha chama kama taasisi. Kwa hiyo pesa ya CCM chini ya Dr. John Pombe Magufuli, mimi ni tarishi wake tu, mtiifu kweli kweli kwenye eneo hilo, sihongi wala sihongeki. Nataka nidhamu ya namna hiyo ishuke mpaka chini. Kwa njia hiyo tutajenga maofisi yetu, tutapaka rangi, tutanunua mavazi, tutakuwa na miradi, tutaendesha vikao kama hivi vyenye gharama bila shida. Sasa baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kuwatakia kila laheri. Namba ya simu ni hii ifuatayo, na inapatikana haibadiliki: 0754 0754 022 915. Narudia, na wanahabari mnisaidie mziweke hata kwenye magazeti. 0754 022 915. Saa 10 kamili alfajiri mpaka saa 12 nipo nasubiria simu. Na simu za wakati huo taarifa yake ina joto kweli. Mtu hawezi kuamka saa 9, saa 10, 11 kuleta uongo. Leta taarifa kamili na sahihi kuhusu jambo lolote, lisiwe kuomba kazi au kuomba biashara.